Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Ukraine imeishambulia Urusi kwa makombora ya ATACMS karibia 6 yaliyotengenezwa nchini Marekani na makombora mengine 6 ya Storm Shadow yaliyotengenezwa nchini Uingereza na ndege 146 zisizokuwa na rubani. Taarifa iliyotolewa Moscow ilisema siku ya Jumanne kwamba Ukraine imerusha makombora hayo pamoja na ndege hizo zisizokuwa na rubani. Hata hivyo, katika shambulio ambalo ilisema halitapita bila kujibiwa. Baada ya Ukraine kurusha makombora ya ATACMS na British Storm Shadow nchini Urusi mwaka uliopita, Moscow ilijibu mnamo Novemba 21 kwa kurusha kombora jipya la masafa ya kati la hypersonic linalojulikana kama Oreshnik au Hazel Tree huko nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa imedungua makombora yote ya magharibi yaliyorushwa na Ukraine katika eneo la Bryansk pamoja na ndege zisizokuwa na rubani 146 nje ya eneo la vita. Ilisema makombora mengine mawili ya Storm Shadow yalipigwa kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi juu ya eneo la Bahari Nyeusi. Hatua za serikali ya Kiev zikiungwa mkono na wasimamizi wake wa magharibi hazitapita bila majibu, Wizara ya Ulinzi ilisema katika taarifa yake. Ukraine ilishambulia eneo hilo hilo wiki iliyopita kwa kudai kugonga ghala la mafuta lililohudumia kambi ya anga za ndege za Urusi za mabomu ya nyuklia na kusababisha moto mkubwa uliochukua siku 5 kuzima. Shambulio hilo la ndege isiyokuwa na rubani ilishambulia kituo cha kuhifadhia silaha kilichokuwa na mabomu na makombora katika kambi ya anga ya Engels katika mkoa wa Saratov nchini Urusi pamoja na shabaha zingine, chanzo katika huduma ya usalama ya Ukraine kilisema siku ya leo Jumanne. Shambulio hilo limesababisha moto mkubwa katika kiwanda cha kemikali cha Aleksinski katika eneo la Tula na moto katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Saratovki, huku kiwanda cha kemikali cha Bryansk kikipigwa pia, chanzo kilisema. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha kwa uhuru madai ya uharibifu huo. Chanzo pia kilisema kuwa kulikuwa na ulipuaji uliofuata katika kiwanda cha kemikali cha Bryansk pamoja na moto mkubwa. Operesheni hiyo iliendeshwa na SBU na vikosi vya ulinzi vya Ukraine, chanzo cha Ukraine kililiambia shirika la habari la Reuters kutoka Kiev. Vizuizi vya safari za ndege ziliweka katika uwanja wa ndege huko Kazan, Saratov, Penza, Ulyanovski na Nizhnekamsk, shirika la uangalizi wa anga la Urusi lilisema. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yameanzishwa katika siku za hivi karibuni ambayo yanafanywa na Ukraine ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi. Kadhalika, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwamba itajibu vikali juu ya kile kilichofanywa na Ukraine, hasa urushaji wa makombora hayo ambayo yamekuwa yakitengeneza sintofahamu katika taifa hilo. Basi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein.